Mheshimiwa Minza Simon Mjika.
Mheshimiwa Minza anauliza, je, lini daraja la Lyusa na Itembe na kalavati la Nkoma, Lyusa na Mwanjolo vitajengwa ili daraja la Sibiti lipitike mwaka mzima?
La Mheshimiwa Minza Simon Mjika, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, daraja la Lyusa na makaravati ya Nkoma, Lyusa na Mwanjolo yamejumuishwa katika mradi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Karatu Mbulu Haydom Sibiti River Lalago hadi Maswa yenye urefu wa kilomita 389 ambapo mkandarasi amekwisha patikana na mkataba wa ujenzi unatarajiwa kuwa umesainiwa kabla ya mwisho wa mwezi Juni 2023. Kwa upande wa daraja la Itembe lenye urefu wa mita 150 lililopo katika mkoa wa Simiyu, kazi za ujenzi zinaendelea na zimepangwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu wa 2023. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Majibu aliyoyatoa yako sahihi na kama yatatekelezeka Meatu tutafaidika. Swali la pili, kwa kuwa mpango huu wa kujenga daraja hizi kwa kupitia barabara hiyo ya lami itakuwa ni mwezi Oktoba. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kujenga madaraja haya kwa muda mfupi Lyusa pamoja na Chobe ili wananchi wa Meatu waendelee kutumia ile barabara kwa mwaka mzima?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili yote kwa pamoja ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika jibu la msingi, haya madaraja ni madaraja aina ya drift, na katika mpango ambao tutaujenga sasa kwa mpango mkubwa wa huu wa EPC plus F, ambapo kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tunategemea mradi huu usainiwe kabla ya mwisho wa mwezi Juni. Kwa hiyo tumeujumuisha hayo madaraja yatajengwa wakati huo mradi mkubwa unatekelezwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.